Yes, kupitia E News ya EastAfricaTV leo kwenye CHECHE tuko na Rashidi Makwiru Chid Benz ambaye yeye anadai kwamba ana drop names wasanii kama Nandy hawajui kuimba, so wanabebwa of course na kiki, wanabebwa na media na waendelee kubebwa na hizo kiki kama ambavyo tuliona ile skendo ya Nandy na Billnas.
Wanapewa promo.
Ile skendo ya Nandy na Billnas haikuwa kiki ile.
Mm. Ile haikuwa kiki, yeah.
Yes, ile ni video ambayo ilivuja na kwa namna moja ama nyingine wakabidi wajibu mambo mengi sana kwa media, radio na TV na blogs pia, lakini ile haikuwa kiki, let's just put that au kwenye mstari mmoja.
Mm.
So basically ilichukuliwa kama kiki kwa sababu kila siku siku hizi kila kitu ambacho anakifanya msanii siku hizi kwa namna moja ama nyingine kinatajwa kuwa kiki.
Wasanii ni kiki.
Watu wamezungumziaje hilo mtaani kuhusiana na kauli ya Chid Benz?
Mhm.
Kuhusu issue ya Chid Benz, mimi nahisi kama huenda vile ambavyo anavyozungumza au alivyozungumza huenda ikawa niko sawa, lakini pia naona yuko sawa kwa sababu unajua mziki ni biashara, na pia na kama mziki ukiwa kama ni biashara, kuna jinsi ambavyo ya kuutengeneza. So mazingira kina Nandy na Mnyamwezi nini, ndiyo ni mazingira fulani hivi kama ya kike, lakini hakupaswi yeye kuzungumzia kitu kama hiki. So yani hii inaonyesha jinsi gani mziki kwake yeye vile ambavyo unavyoyumba.
Nandy ni msanii mzuri, nampenda, ana nyimbo nzuri, nyingi zina hit kama hivyo.
Kama vile Chid Benz ndo huwa kama vile kwenye hili swala ametafuta kiki, kwa sababu msanii mzuri ni sisi mashabiki ndo huwa tunaangalia na tunaona. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama vile Chid Benz amemkosea Nandy, kwa sababu Nandy ni msanii mzuri na nyimbo zake ndo zinafanya yeye aonekane msanii mzuri. Kwa maana hiyo hapo Chid Benz mimi nahisi kama vile yeye ndo anatafuta kiki kama kwa msanii mwenzie ambaye kwa jina analiwekea mabano, naye alitafuta kiki kwa kutaja baadhi ya wasanii wana tabia mbovu hivi na hivi, na tukaona kweli zikamsaidia kiki, na leo hii jamaa amerudi katika game na watu wanamfuatilia.
Ningependa kumshauri natakuwa afikirie vitu vya kuzungumza au vya kufuatilia, itamsaidia sana kwenye mziki wake yeye anaofanya, ikiwa kama ni sehemu ya biashara kwake.
Kwa hiyo nahisi kama vile wasanii wengi sana sasa hivi, yani akiona amepotea huwa anatafuta skendo fulani au issue fulani ya kuongea kwenye mitandao ili nao watu waanze kumfuatilia. Kwa upande wangu mimi hapana, simuunge kakaangu Chid Benz. Nandy ni msanii mzuri na ana nyimbo nzuri na watu wanasupport kazi zao na zinaonekana.